Ulimwengu wa kidigitali na changamoto ya maadili mema. Mwandishi ni Kizito Mpangala. Na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Katika maisha yetu sasa, suala zima la maadili mema limekuwa likijadiliwa mara kwa mara na watu tofauti kulingana na nafasi zao. Maadili mema huanza katika familia zetu na hatimaye kuja katika ngazi ya taifa. Kila mmoja wetu ahakikishe ya kwamba kwake yeye maadili mema ni moja kati ya vipaumbele vyake maishani. Maadili mema yapo katika mazingira mbalimbali kama vile katika lugha, maandishi, matendo, katika mavazi na kadhalika. Kuvaa mavazi yasiyostahili katika eneo ambalo halipaswi kuchafuliwa ni maadili yasiyofaa. Haitakiwi kuvaa shumizi kazini. Haitakiwi kuvaa kaptula katika maeneo ambayo hayahitaji vazi hilo. Ni muhimu kujiwekea utaratibu wa kufuata maadili mema ili kujenga jamii imara. Katika ulimwengu huu wa kidigitali kuna changamoto mbalimbali katika suala zima la maadili katika jamii yetu. Ujuaji mwingi ambao hupelekea watu wengi kuwa na fikra za aina moja husababisha aina fulani ya maadili ambayo haina manufaa. Siyo ndugu wala jamaa wala marafiki. Wakati mwingine unaweza kuona mzazi na mtoto wakiishi kama mtu na binamu yake. Wote wawili wanakaa katika runinga kutazama vipindi visivyofaa, au kwenye simu ya mzazi au hata kompyuta. Hii ni moja ya changamoto za uimara wa maadili mema katika ulimwengu huu wa kidigitali. Walimu wengi hupata tabu katika kuimarisha maadili mema kwa wanafunzi wao, kutokana na wanafunzi wengi kujiona wajuaji na kuwa na kiburi cha ajabu. Zama hizi za kidigitali, wanafunzi wengi wana ufahamu wa mambo mengi sana, hata yasiyofaa katika maadili yao kitaaluma. Hali hii huwapa wakati mgumu sana walimu wa nidhamu katika shule mbalimbali. Ni muhimu kuwa na kiasi katika masuala mengi maishani. Tusiyatumie hadi kufikia hatua ya kuambizana kuwa kitu fulani ni laana au kitu fulani huleta majanga. Ni muhimu kuweka utaratibu ambao hautasababisha maoni hasi namna hiyo. Msanii fulani hapa nchini Tanzania mwanzoni mwa mwaka 2021 alikuwa katika wakati mgumu sana baada ya kukumbwa na changamoto ya maadili mema kwa mtoto wake katika ulimwengu huu wa kidigitali. Ulimwengu huu wa kidigitali una mambo mengi sana ambayo tunayaona ni mazuri na yenye kufurahisha nafsi, lakini hayo hayo yanaweza kutuletea shida nyingi maishani. Katika malezi haitakiwi kumfanya mtoto kuwa kama rafiki wa ndani sana. Hii humfanya kutokujua tofauti kati ya mzazi na mtoto, na hivyo huona kila mmoja ni wa rika lake tu. Imekuwa ni kama desturi kwa baadhi ya wanamuziki kuyapa nafasi maadili yasiyofaa, na hivyo kupoteza dira ya wao kuwa kioo cha jamii. Ingawa sote ni binadamu tulio na mapungufu, lakini yapo ambayo yanaweza kuepukika. Katika zama hizi za kidigitali, tunahitaji kujiimarisha katika suala zima la maadili mema ili jamii ijayo iwe imara zaidi. Uwepo wa mitandao ya kijamii ni ishara ya kurahisisha mawasiliano duniani kote. Kwa bahati mbaya, tupo wakati ambapo mitandao hii hutumika zaidi kuharibu maadili katika jamii. Lugha chafu, picha chafu na video chafu husababisha watu wengi kuwa na aina moja ya fikra, hasa katika makundi sogozi ya WhatsApp, ambapo wengi hukiuka sheria za kundi na kueneza jumbe zisizofaa. Kwa kufanya hivyo, ni wazi kuwa katika ulimwengu huu wa kidigitali kuna changamoto kubwa sana ya maadili katika jamii. Kutumiana picha za utupu imekuwa ni kama desturi au ni sheria miongoni mwa wale walio katika mahusiano ya kimapenzi. Jambo hili huchochea uwepo wa familia zenye tabia mbovu katika nidhamu ya malezi kwa kuanza na wazazi wenyewe. Badala ya jamii kunufaika na mitandao ya kijamii au ulimwengu wa kidigitali kwa ujumla, imekuwa ni tofauti kabisa.
kwani ambao hutumia mitandao kwa manufaa ya maendeleo yao na familia zao kwa ujumla ni wachache sana ukilinganisha na idadi ya wote ambao hutumia mitandao kwa ujumla. Matumizi yasiyofaa husababisha kuharibika kwa maadili, kwani kuna mawasiliano mengine hayana faida yoyote ile. Wizi wa kazi za wengine za kimaandishi, muziki au video fulani kwa njia ya mtandao au hata isiyo ya mtandao ni moja ya maadili mabovu kabisa. Kazi inafanywa na mtu mwingine kwa juhudi na maarifa na kwa bidii kubwa zaidi. Halafu anatokea mtu fulani anakuja kuichukua kazi hiyo na kuitumia kwa umma na kuifanya kuwa ni ya kwake. Mara ngapi wasanii wametuhumiana katika wizi wa kazi zao, iwe ni wasanii wa muziki au wasanii wa filamu. Wizi huo ni maadili mabaya katika ulimwengu huu wa kidigitali ambao una mengi yenye kufurahisha nafsi. Kwa mtindo huu, jamii itazidi kuwa na wasiwasi kwa kazi mbalimbali kuwa matatani kuibiwa na wengine na kuzifanya za kwao. Haya siyo maadili mema kabisa. Taasisi binafsi ya Taifa la Masuala ya Sayansi, yani National Academy of Science, kwenye kitabu chake cha The Digital Dilemma: Intellectual Property in the Information Age, inaeleza mengi sana kuhusu dhana ya hakimiliki katika kazi mbalimbali kwa njia ya mtandao. Moja ya hakimiliki ambayo imejadiliwa ni ile ya muziki. Kuibiana maudhui mbalimbali katika kazi za muziki siyo maadili mema. Hata hivyo, siyo muziki pekee, bali katika nyanja zingine wizi hautakiwi. Wizi wowote ni maadili yasiyofaa katika maisha yetu. Changamoto ya maadili mema katika zama hizi za kidigitali inahitaji nguvu ya kila mmoja kukemea lolote ambalo halina manufaa kwa jamii yetu, ili kuepusha athari zaidi kwa vizazi vijavyo. Kabla ya kuiomba serikali kurekebisha kitu fulani, basi tuanze sisi katika familia zetu kufundisha kuwa nini ni muhimu na nini sio la muhimu, na lipi halifai kabisa. Maadili mema ni msingi imara wa jamii yenye nidhamu katika mambo mengi, kwa manufaa makubwa zaidi. Tujisahihishe. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.